Jina naitwa Francis Julius Mwakiaba, mkuu wa shule Mbeya Sekondari. Maendeleo ya kitaaluma katika mkoa wetu wa Mbeya inaendelea vizuri zaidi, lakini binafsi niweze kuzungumza kama mwenyekiti wa umoja wa wakuu wa shule mkoa wa Mbeya, kwa kweli watu wanafanya kazi. Kuna kauli mbiu moja watu wanasema kwamba raha ya kazi upate ninategemea na roho ya bosi. Kwa kweli tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kazi nzuri anayoifanya kwetu, lakini sio pia wasubordinates wake katika halmashauri zote. Tunafanya kazi kwa moyo mmoja na yale ambayo huwa anatuelekeza tunafanyia kazi kwa undani zaidi. Lakini sivyo pia nitoe labda maelekezo kidogo kwa shule ya kwangu kama Mbeya Sekondari. Mbeya Sekondari ni shule ambayo ina wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha sita na matokeo yako jumla tunaenda kwa spidi ya kasi zaidi. Lakini sivyo pia labda nizungumzie kwenye matokeo ambayo yametoka juzi kidato cha sita. Haya matokeo tulikotoka kwa mwaka 2021. Mfano mwaka 2021 tulikuwa na division 1 kama 5 na 2022 tulikuwa na division 1 kama 26. Mwaka 2023 tulikuwa na division 1 kama division 1 58. Lakini kwa mwaka 2024 haya matokeo yaliyotoka juzi tuna division 1 102. Kwa jumla tumeupiga mwingi. Tulifuta division 0 na 4, lakini si hivyo kwa sasa pia tumepanda kwa kasi ya juu zaidi. Na kitu gani ambacho kinafanyika? Tunafanya kazi katika raha ya juu zaidi. Lakini napongeza sana walimu wangu, nipongeze serikali kwa ujumla, nampongeza mheshimiwa mkuu wa mkoa, nampongeza afisa elimu wa mkoa kwa namna gani anavyoweza kutoa ushirikiano wetu kwetu zaidi. Lakini pia nampongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini pia kiongozwa na meya wa jiji la Mbeya na afisa elimu wa jiji la Mbeya kwa namna kazi wanayoifanya katika shule zetu katika jiji letu la Mbeya. Ndio maana kwa ufaulu wa sasa kwa hii halmashauri ya kwetu sisi hapa tuna division 0 hakuna, lakini tuna division 4 kama 2, na hiyo kwa sababu maalum. Kwa mfano mwanafunzi mmoja aliyejitokeza kwa division 1, division 0 kwa mkoa kwa Mbeya Sekondari, huyu mwanafunzi alikuwa na shida ya kiafya. Lakini bila hivyo tulikuwa tumeishia katika division 3. Lakini mipango gani ambayo tunao sasa? Tumejipanga kwa kasi ya juu zaidi kwa shule ya kwangu mfano. Nizungumzie kwa Mbeya na kila shule wamejipanga. Lakini kwa shule ya kwetu kama Mbeya Sekondari ambayo walimu wanafanya kazi kwa moyo zaidi. Yaani kila mtu pale ana malengo ya kwake, kwa sababu sifa kubwa sana ya mwalimu ni pale ambapo anaona mwanafunzi anayemfundisha anafaulu. Kwa kila mtu kashajipanga pale, na tunategemea kwamba tunakoelekea, ukiangalia matokeo ambayo tuna mpango nayo kwa sasa kwa kidato cha sita ni kufuta division 0, 4 na 3, tubaki na division 1 and 2. Na hata kwa sasa, kwa sababu kwa mfano saizi tuna division 1 102 hizo hapo, division 2 84 na division 3 ziko 11 na hiyo 4 moja, hizo 12 kuzifuta kwa mwaka tunategemea kuzifuta. Lakini malengo ya kidato cha pili 100%, malengo ya kidato cha nne pia tunaelekea kwa 100% kufuta division 0. Hayo ndio malengo makubwa sana. Na kila mwalimu anafanya kazi kwa weledi, anafanya kazi kwa kujituma, anafanya kazi kwa kujitambua. Hakuna mtu ambaye anamsukuma mwenzie, kwa sababu kila mtu kasimama imara katika kazi ya kwake na kila mtu ameshatambua majukumu ya kwake. Kwa kila tunagawana majukumu pale, inafika hatua mwalimu ambaye anafundisha somo lake kwa kweli anakuwa answerable kwa walimu wenzie. Kiuhalisia tunafanya kazi kwa weledi sana na tumejipanga. Nizungumze zaidi kwa mkoa, kwa jiji la Mbeya, labda nizungumze kimkoa kwa shule ya Mbeya Sekondari. Hii Mbeya Sekondari kwa sababu ndio iliyobeba jina la mkoa, na kwa muwazi kwa matokeo ya kidato cha pili, cha tatu na cha nne tunashinda shule za private. Nazo chache za private, sio zote. Za private ni chache. Kwa mfano hata matokeo ya kidato cha sita shule ambayo tumeshindana nao kidogo ameshatuzidi division 1 kwa nyingi ni Ivumwe peke yake. Lakini nafuata division 1 nyingi ni Mbeya Sekondari. Sisi ni single digit tunacheza. Na wanafunzi waliopata single digit kwa kidato cha sita hii hapa tuna wanafunzi 10 ambao wano ya saba na wano ya sita, 10 ametoka Mbeya Sekondari. Kwa kiuhalisia mimi niweze kushukuru, lakini niwashukuru sana vyombo vya habari kwa sababu kazi ambayo tunaifanya mara nyingi sana tunatakiwa tuitangaze, na kazi ambayo tunaifanya na watu waione, na kwa sababu hiyo kazi ambayo tunaifanya sisi kama sisi binafsi inaonekana. Kwa mimi nawapongeza walimu wa Mbeya Sekondari binafsi mimi sana kama mkuu wa shule, na kwa namna wanavyofanya kazi kwa weledi. Hawana Jumamosi, hawana Jumapili, si siku za jioni, hakuna mtu anasukuma mwenzie, lakini watu wanajituma kufanya kazi. Kwa na niseme hilo, lakini kwa pia na kikao cha leo ambacho tunategemea kupata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu ngazi ya mkoa na ngazi ya mkoa kwa mkuu wa mkoa, lakini pia na kwa afisa elimu wa mkoa, tunaahidi yale yote ambayo atatupa leo yatatupa nguvu zaidi kwenda kufanya kazi katika mashule yetu. Kwa mimi nina imani kwamba tutasonga zaidi. Hali ya kinidhamu saizi, kwa namna nizungumze kidogo kwa Mbeya Sekondari. Hali ya kinidhamu kwa Mbeya Sekondari saizi wanafunzi wako wana nidhamu ya hali ya juu sana. Kwa sababu wale wanafunzi sisi tunawalea katika nyanja kuu tatu. Moja, tuna miongozo kwamba mwanafunzi anatakiwa adhibiwe fimbo 4 na tunafanya. Lakini sasa sisi wanafunzi tunawalea zaidi kiroho.
Tunalea sana, yaani tuna kanseri sana, lakini na dini sana, lakini kama kuna sehemu ya kuadhibu basi ni asilimia ndogo sana. Wanafunzi wamebadilika kwa sababu ya kuongea nao. Kuna sehemu zingine wanafunzi wanakosa kuongea na wazazi wao, lakini akifika shuleni kwetu wanaongea nao. Kwa nidhamu kwa ujumla ni asilimia 99. Wanafunzi wanasoma wakiwa na raha iliyo njema zaidi. Natoa mfano mzuri zaidi ni kwamba wanafunzi wanaomaliza Mbeya Sekondari kidato cha 4, shule ingekuwa ni shule ambayo kwamba wanaiogopa, wanafanyaje, wasingekuwa narudi. Sasa hizi nina wanafunzi waliomaliza kidato cha 5 kwa sasa ambao wanapanga kwa sasa. Zaidi ya wazazi 15 wanaomba nafasi ya watoto wao kurudi Mbeya Sekondari. Na wameshinikizwa na watoto, sio wazazi wao wenyewe. Wanashinikizwa na watoto kwa sababu watoto wanapenda mazingira safi ya nini? Mazingira safi ya shule. Kwa jumla nidhamu ya wanafunzi iko salama sana. Uweze kukuta mwanafunzi ambaye sekondari anayedhurura, uweze hata swala la mimba tukiangalia hapa kwa mwaka 2023-2024 saizi tuna mimba moja tu, na hiyo source ilitoka kipindi cha likizo katika wanafunzi 1345 kwa mwaka mzima mimba moja tu, lakini mpaka sasa hali ipo shwari zaidi. Walimu wanafanya kazi kwa weledi, wanafunzi wametulia, wako darasani. Mwalimu anapoingia darasani, katika wanafunzi waliosajiliwa kama kwa 50, basi anakuta wanafunzi wake wote 50 wako darasani, wanajitambua, afu wanasimamiwa na wao wenyewe wanafunzi. Kwa kiuhalisia hali iko shwari. Hata siku ya Jumamosi mwalimu akija akiwa mmoja anaweza control wanafunzi hata 300 na wote watulia darasani na wanasoma. Kwa kiujumla niseme ni shule ya mfano, hata wanaotaka kuiga basi wanaweza kafika Mbeya Sekondari tukaelekeza. Nizungumzie kidogo na mtaala huu mpya wa kidato cha 5 ambao umeanza kwa sasa. Huu mtaala mpya wa kidato cha 5 natoa mfano zaidi. Saizi huu mtaala mpya wa kidato cha 5 wanaoanza saizi, asilimia kubwa shule nyingi ndani ya mkoa wa Mbeya wamejifunza kutoka kwa walimu wawezeshaji kutoka Mbeya Sekondari. Au walimu wa Mbeya Sekondari wawezeshwaje? Kuna walimu ambao tulioomba watu wa TAI kama mmoja atuelekeze namna gani huu mtaala mpya unavyotakiwa kufanyika, na wakaelekezwa, na hao wamekuwa wawezeshaji. Natoa mfano, wameenda shule ya Iyunga, wamewawezesha walimu wa Iyunga, wamewezesha walimu wa Loleza, wamewezesha walimu wa Samora, na saizi Rungwe Sekondari wameomba nao walimu kutoka Mbeya Sekondari waende kwa wawezeshe. Na hivi ninavyoongea mwalimu mmoja ameenda Iduda kuwawezesha walimu wa Iduda Sekondari kwa mtaala huu mpya. Kwa jumla walimu ni wabunifu na kazi wanafanya. Nashukuru sana kwa neno la mkuu wa mkoa juu ya michango ambayo inaendeshwa mashuleni, pia hata kwenye mwongozo wa waraka wa elimu. Mwongozo wa waraka wa elimu ulisema kwamba kuna michango mingine ambayo wazazi wanaweza kukubaliana wao wenyewe, iko ndani ya waraka. Sema tunashindwa kutofautisha tu kwamba hiki kitu kingine hakijabuniwa na shule kama shule, kiko ndani ya waraka. Kwa mimi namshukuru sana mkuu wa mkoa, ameweza kufafanua kwa undani zaidi, ni kwamba michango inayokubaliwa na wazazi, mfano chakula, kuna ujenzi, kuna vitu vingine vidogo vidogo vinaokubaliwa na wazazi, basi wafanye wazazi na kibali kitolewe na mkuu wa mkoa, kama kukibariki tu kwamba kubariki maamuzi ya wazazi. Lakini kuna swala moja lilikuwa limetokea Mbeya Sekondari, swala la chakula. Tulikuwa tumepitisha bajeti ya wanafunzi wale chakula shuleni kwa mujibu wa waraka kwamba swala la chakula ni wazazi wawalishe, ndani ya waraka ipo. Kwa tukipitia hiyo, wakati tunaendesha hiyo shughuli hiyo, ikaonekana kama kuna michango mingi sana Mbeya Sekondari ambayo inaendeshwa. Michango ambayo iko Mbeya Sekondari iko ndani ya waraka na shule ina kibali, ishapewa kibali na katibu tawala na mkuu wa mkoa, na alibariki kwamba hiyo michango iendeshwe, na nashukuru sana wazazi walisimama imara, na si hivyo pesa wakafungua na akaunti ya kwao, wanasimamia chakula, na saizi asilimia kubwa ya wanafunzi wanakula chakula shuleni. Na wanafanya wakati wanafunzi wanakula chakula shuleni, nina asilimia 89 ya wanafunzi wa kutwa wanakula chakula shuleni. Na hiyo ni moja ya uanzilishi wa wazazi, lakini pia namshukuru mkuu wa mkoa kwa kutoaji wa kibali kwa watu ambao wanaipotosha serikali au wanapotosha jamii kwamba chakula shuleni watoto hawaruhusiwi kula au michango yote ile, huyu mtoto atakula wapi? Na ndani ya waraka ipo mtoto ambaye analetewa chakula shuleni, yule mtoto wa hosteli ambao ni wale wa kidato cha 5 au wale wa shule za boarding wanaletewa na serikali. Wanafunzi wa kutwa hawana budget, budget ya kwao ni ile kukaa na wazazi, na serikali imeagiza watoto wale chakula wapi? Shuleni. Na namshukuru sana mkuu wa mkoa kwenye hili. Kwa kiuhalisia namshukuru sana tena sana kwa kuendelea kufafanua watu waelewe kwamba hili swala la wanafunzi kula chakula shuleni sio la kisiasa, hili swala ni agizo la kitaalamu ambalo liko ndani ya waraka. Asante. Kiuhalisia ahadi ya wale walimu ambao wanafanya kazi vizuri watapelekwa Dubai, basi walimu wa kutoka Mbeya Sekondari hao ndio viongozi wa kwenda Dubai, kwa sababu kama ni swala la kufanya kazi vizuri tayari wao walishaanza kufanya kazi vizuri kabla hata hii ahadi. Wao walishajituma tayari. Kwa maana kama ni swala la kwenda Dubai wanaweza kaenda hata kabla ya matokeo, kwa sababu wanategemea kitakachotoka kiko ndani ya ahadi ya ufanyaji kazi vizuri. Na walimu wanafanya kazi vizuri sana. Kama nilivyosema mwanzoni, ile kauli mbiu ya kwamba raha ya kazi umpate inafuatana na roho ya nani? Roho ya bosi. Mimi nafuata roho ya viongozi wa kwangu ngazi za juu, kiongozi na mkuu wa mkoa. Sasa amesema mkuu wa mkoa kwamba walimu wanapopita mashuleni, akipita ofisini kwako mpige na Pepsi. Tunapiga na Pepsi, wanafanya kazi kwa moyo, muda mwingine wanamisi hata mazingira ya kazi. Wito wangu kwa walimu, tuendelee kufanya kazi. Tuendelee kufanya kazi kwa weledi. Kwa kipindi kama hiki hapa, hata kauli mbiu ya serikali inaweza kama kwamba hapa kazi tu, Au kazi iendelee. Tunasema kazi iendelee na ikamilike. Sio kazi iendelee tu kufanyika isikamilike. Kazi iendelee na ikamilike na ionyeshe matunda. Kwa naomba walimu tuendelee kufanya kazi. Tufanye kazi kwa bidii sana. Tunaangalia tuende tu kwa sababu sisi marupurupu ya mwalimu ni kufaulu kwa mwanafunzi. Hamna marupurupu mengine ya mwalimu. Kuna kila mtu anakuwa na marupurupu ya kwake katika sekta yake. Lakini sisi sekta ya elimu marupurupu ya kwetu sisi makubwa na raha ya kwetu sisi hapa ni mwanafunzi kufaulu. Hata wanafunzi tunawasihi sasa. Kwa sababu wanafunzi mtaji wa mwanafunzi mkubwa sana, shamba lake ni shule. Pale ambapo anafaulu tayari ameshafaulu. Sasa na ule mkulima ambaye amevuna pakubwa ni kwamba mwanafunzi naye akifaulu ndio shamba lake limeshakamilika. Kwa tunawasihi wanafunzi kwamba mtaji wake mkubwa sana wa mwanafunzi katika maisha ya kwake kwa hapo baadaye ni shule. Bila shule hauna mtaji wote mkubwa. Kwa mtaji wa mwanafunzi ni shule. Akipoteza shule tu hana sehemu nyingine yote ile. Hata wanafunzi huwa tunawasihi kwamba piteni kwenye vyuo vingine au taasisi zingine ambazo zinaendesha elimu nje ya mfumo. Unakuta wale wazee, unajikuta muda mwingine unamuuliza mwanafunzi, unaenda taasisi ya elimu ambayo inaendesha mafunzo kwa watu wenye umri wa juu nje ya mfumo, unakuta mtu kapaki mgari wako mplado nini, lakini anaingia darasani anasoma tayari, hiyo ina maana alipoteza muda fulani. Je, kama anavyoendelea kusoma lakini mali anazo, anaendelea kusoma, anataka nini? Kwa hiyo tunawasihi wanafunzi, mtaji mkubwa wa mwalimu wa mwanafunzi ni shule. Akiwa na vyeti anaweza katembea kifua mbele popote pale, na popote pale anaweza kaingia, shule inamsaidia. Kwa hiyo nawasihi wanafunzi wakae darasani wasome, waachane na yale kutafuta maisha ya shortcut, kwamba kesho mimi nataka niwe tajiri, nataka ni mwanafunzi anaweza kawaza sasa yuko form 2, anawaza amiliki gorofa, amiliki magari, afanye hivi, kitu ambacho sicho. Huwezi kamiliki bila kufuata taratibu zingine zote hizo. Kwa lazima akae darasani asome ili apate vyeti vya kwake, aweze kupenya sehemu yoyote ile. Ukiwa na vyeti unapenya sehemu yoyote ile. Tena kuna muda mwingine huwa tunawasihi wanafunzi kwamba wewe ndo mwokozi wa familia. Na kuwa mwokozi wa familia sio kukua kwako, ni kufaulu kwako darasani. Ukiwa na vyeti vya kujitosheleza, kiuhalisia hata familia kwako inajitegemea. Hata ukienda sehemu ndani ya familia, kuna watu wanasema kwamba aongee fulani, hata ukiwa mdogo, lakini elimu ya kwako ya mwanafunzi aliyo nayo inampa, anafanya anaonekana kwamba ni mkubwa ndani ya familia, lakini ndani ya taasisi aongee fulani, msiba aongee fulani, hata ukiwa mdogo, lakini kilichomfanya wasema aongee yeye ni vyeti vinavyomlinda na shule aliyonayo. Kwa tunawasihi wanafunzi wakae darasani wasome, kila kitu kitakuwa sawa kwao. Asante sana.